Ikiwa ni siku chache baada tu ya Kiba kuachia ngoma yake ya Dodo na kupata viewers wengi sana wa kutosha huko Instagram, lakini pia kupendwa sana na Watanzania wengi, bila kwa hali ambayo imejitokeza kwa muda ambao watu hawakutegemea, wakiwa wanaendelea kuenjoy na Dodo. Kuna habari ambazo zimetufikia ambazo si sawa na si nzuri, hasa kwetu sisi kama mashabiki na wapenzi wa muziki wa Official Kiba. Lakini pia hiyo imepelekea mpaka bidada Diva the Boss kutokea Clouds FM kukutwa na mambo ambayo kiukweli, mtazamaji, wataalamu siku zote ndio maana wamekuwa wakisema basi unaruhusiwa kuchezea pesa, lakini ni kuheshimu kazi yako. Ikumbukwe Diva the Boss ni moja kati ya kina dada ambao walipata umaarufu mkubwa sana kupitia chombo cha habari cha Clouds FM, lakini pia Diva the Boss amekuwa akiongoza kwa kutoa sheets nyingi sana, na maanisha ni moja kati ya kina dada ambao wanajiamini na wanaamini kwamba ukimzingua na kuzingua, ukimpa black anakupa white, and this time kidogo Diva the Boss amechafua hali ya hewa, naweza nikasema hivyo, amechafua hali ya hewa, lakini pia hali ya hewa imemchafua na yeye pia, kwa sababu tu taarifa zilizopo hivi sasa ni kwamba tayari uongozi wa Clouds FM umeamua kumsimamisha kazi Diva the Boss kwa muda ambao haujulikani. Na unajua unaposimamisha kazi kwa muda ambao haujulikani, hapo katikati kuna vitu vinaitwa bodi za ofisi na vitu kama hivyo vinakaa kukudiscuss kuona kama kuna umuhimu wa wewe kuendelea kubaki ofisini au kuacha kazi, kwa sababu kuna muda unawezekana ukawa unaonekana umeizoea sana kazi mpaka kazi imekuzoea. Kwa hiyo imekuwa sio biashara tena, imekuwa ni sehemu ambayo umeona ni sehemu ya kufanyia udaku. Diva the Boss kitu anachokifanya ikumbukwe, anapojichafua yeye anaichafua pia sehemu yake ya kazi, na maanisha Clouds FM na watangazaji wenzake, kwa sababu mtangazaji, moja kati ya kitu kibaya ni kwamba klipu za chumbani, klipu za mapenzi, lakini pia caption mbaya kuhusiana yeye na wasanii tofauti tofauti zimewahi kutokea mara nyingi, lakini kwa muda huu hii ya kwake yeye na Alikiba ni kubwa sana, kwa sababu inachafua hata image ya Clouds FM mtazamaji, ambapo unaona jinsi ambavyo ukiwa unaona video za Diva labda yuko na bwana Alikiba, na imagine kwamba Diva ameshasema kwamba as soon as possible video nyingine au klipu na picha za bwana Alikiba akiwa na Diva zitavujishwa muda wowote ambapo mashetani yatampanda tu, ataamua kuzivujisha kunako mitandao ya kijamii. So anajenga image gani katika sehemu yake ya ofisi? Clouds naamini ni watu wenye akili timamu na inaongozwa na watu wenye busara zao. Kwa hili wanaweza wakashindwa kumfumbia macho Diva, kwa sababu Diva, moja kati ya vitu ambavyo labda wamekuwa wakimfumbia macho, ikumbukwe Diva ameshawahi kugombana na Diamond Platnumz mtazamaji, wakarushiana vijembe, maneno makali, matusi ya hapa na pale, lakini ikafikia sehemu mpaka Platnumz mwenyewe akawa haongei kabisa na Diva the Boss. So Diva makosa ambayo amekuwa akiyafanya ni kuhamishia ugomvi wake yeye binafsi kupeleka kwenye sehemu yake ya kazi. Yani inamaanisha Diva amekuwa na tabia kwamba akigombana na wewe msanii, basi hata kwenye kipindi chake hakuiti kufanya interviews na vitu kama hivyo hapo, lakini pia hata nyimbo zako kwenye kipindi chako, hata kama Clouds watazipiga, basi yeye hatapiga, na kuhakikishia kwamba huenda Clouds wameona mbali, kwa sababu kwa hili lililotokea kwa Diva ninavyomjua, hutokaa ukasikia amepiga nyimbo ya Alikiba, hata kama ni ya mapenzi na inaruhusiwa kupiga kwenye kipindi chake, hatoipiga nyimbo ya Alikiba hata siku moja. Sasa hiyo ni mbaya kwa upande wa Clouds, kwa sababu mtangazaji unaanzisha bifu zako za kimapenzi, mahusiano, unazileta sehemu ya kazi na unachafua ofisi. So Clouds inawezekana wameona mbali na wameamua kulishughulikia mapema hili tatizo, kuhakikisha Diva the Boss matatizo yake yeye kama yeye anabaki anakabiliana nayo, na Clouds inabaki inajiendesha yenyewe kama yenyewe. Huu ni muda ambao Clouds wanajaribu kujenga image yao nzuri, lakini sio kwamba wanajaribu kutengeneza image ya kutengeneza watangazaji ambao wanakosa nidhamu Kama ambavyo Diva amekuwa akifanya kujibizana na wasanii mitandaoni, mambo mengi sana, lakini pia anajisifia cheti chake cha utangazaji kiko vizuri, original, kwa anamaanisha kwamba hata chuo alichosomea ndo maadili ambayo wamemfundisha mtazamaji, unaona. Lakini pia unaona jinsi ambavyo anamaanisha kwamba mzee Malinzi pale amemlea kwa staili hiyo, kwa sababu malezi ya mtoto siku zote ni kitu cha muhimu sana. Diva anaonyesha unaitwa utovu wa nidhamu sana kwa vitu ambavyo anavifanya siku zote. Ndio maana wataalamu wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Angalia vitu vinavyofanyika sasa hivi. Kama Diva anakwenda kuvujisha picha ambazo yuko yeye na Alikiba chumbani, inamaanisha anaichafua image ya sehemu yake ya kazi na vitu vingine. Mtazamaji, mpaka sasa hivi ni kwamba Clouds wameshamsimamisha Diva the Bawse Kazi, and hii ni kwa muda ambao haujulikani, labda mpaka pale watakapopata mwarobaini wa tatizo la bibi Diva. Basi cha kufanya, endelea kutazama Bongo Connect, lakini pia subscribe kwa sababu sio muda mrefu tutakwenda kukujuza nini kinaendelea pale mjengoni Clouds FM. Mimi naitwa Samba, hii ni Bongo Connect.